Tuambie kwa majina yako, alafu kitu gani ambacho kinafanyika hapa?
Amen. Mimi naitwa Mchungaji Romanus Sambala, mchungaji wa kanisa la EAGT Pugu Kajiungeni.
Ndio, tuambie kuna tukio gani ambalo linafanyika hapa na ni wapi?
Ya hapa ni Pugu Kajiungeni. Leo hii tuko hapa tunafanya mkutano wa Injili. Tumeanza toka siku ya Jumatano na tunaendelea na mkutano mpaka siku ya Jumapili jioni saa 12 tutamaliza mkutano huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anaendelea kutetea. Lakini zaidi sana baada ya mkutano tutakuwa tunafanya tutakuwa na semina. Kuanzia siku ya Jumatatu tutaendelea na semina mpaka siku ya Ijumaa na tutapumzika siku ya Jumamosi peke yake, lakini Jumapili tutarejea tena kwenye ibada kanisani. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wako maeneo tofauti katika nchi ya Tanzania ama Dar es Salaam. Tunakaribisha uweze kufika kwenye mkutano huu ambao unaendelea hapa Pugu Kajiungeni. Lengo la kuweka mkutano wa Injili ni kwamba watu wote wasikie Injili waje kwa Yesu Kristo. Tunatambua waziwazi nchi tuliyoko hii Pugu Kajiungeni ni nchi ambayo inahitaji watu waokolewe. Lakini wakati tulipoingia mwaka hapa mwaka 97 tulipata ushuhuda ya kwamba nchi hii ni nchi ngumu sana ambayo watu wako katika giza nene, hawataki wokovu. Na wenyeji wakatuambia nchi hii ni ngumu, yani katika Tanzania kuna sifa ya Pugu ambayo ina sifa pia ya Bagamoyo na ya Sumbawanga. Nasema sifa ya nchi hizi haziwezekaniki kabisa sababu zina nguvu za ushirikina mkubwa sana. Lakini pamoja na yote watuhamasisha tuondoke, tuhame katika nchi, lakini kwa sababu tunayo tumaini kubwa kwa Bwana Yesu, tuwaambia moja kwa moja kwamba tunaye Bwana Yesu Kristo. Kwa hata kama kuna nguvu za giza namna gani, nguvu hizo tutazishinda kwa sababu tunaye Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu toka wakati wetu tulipoingia nchi hii, tumeendelea kuhubiri, vifungo vyote vya nchi hii vimeendelea kufunguliwa. Na kama nilivyozungumza hata juzi nilizungumza kwenye mkutano kwamba tulipoingia katika nchi tulikuta kuna kanisa moja tu, kanisa la TAG ambao walikuwepo hapa. Wenzetu walianza mapema toka mwaka 80 na 86. Lakini ugumu wa nchi hii waliendelea wakajitahidi wakajitahidi, lakini walishindwa. Tunaona kwamba mpaka tunaingia sisi mwaka 97 walikuwa bado wako watu 8 peke yake, washirika 8 tu. Kwa hiyo tuliingia sisi tukaingia kwenye vita vikubwa, tumepambana pamoja na wenzetu TAG, lakini tunashukuru Mungu tumeendelea kufunguliwa kidogo kidogo, na sasa hivi kanisa letu angalau sasa hivi na watu kiasi cha kama 100 kama na 20 hivi. Kwa hiyo japo kuna hali ngumu, lakini Bwana Yesu yupo kutushindia kila mahali na kila jambo gumu kwa Yesu linawezekana.
Pastor, ukiwa hapo kuna changamoto kadhaa katika taifa la Tanzania na duniani kote, mmomonyoko wa maadili. Wewe ni mtumishi wa Bwana kwa muda mrefu, pengine unapinga vipi swala la mmomonyoko wa maadili katika jamii ya Tanzania?
Kwa kweli taifa la Tanzania ni taifa ambalo kwanza lilikuwa taifa zuri na sifa nzuri, lakini kwa kadri siku zinavyoendelea taifa la Tanzania linazidi kuharibika kwa kupita kawaida. Na tulipoingia hapa Pugu kwanza tulikuta nchi hii ya Pugu ilikuwa imeharibika, kwa sababu kila siku katika maeneo haya asubuhi kulikuwa nakota maiti kama mbili ama tatu. Wale wauza mnada wa ng'ombe walikuwa wanalewa, alafu wanapigana, wanauana kila siku, kuanzia hapa mpaka kuna sehemu moja inaitwa Bagdadi pale. Ile Bagdadi inaitwa Bagdadi kwa sababu kila siku tulikuwa tunakuta kuna maiti pale mbili tatu. Lakini baada ya kuleta injili ya Yesu Kristo yale mauaji yamepungua. Lakini pamoja na kwamba nchi hii inaonyesha neema ya wokovu, lakini bado kuna changamoto kubwa, si Pugu peke yake, lakini ndani ya taifa la Tanzania. Mambo ambayo tunaona dhahiri yakiendelea ni kuanzia vijana ambao tutegemea kwamba vijana hawa ndio ambao wangekuwa msingi wa taifa leo jema baadaye. Lakini vijana wengi tuliokuwa nao sasa hivi, wengi wanahamasishwa kuvuta, wanavuta bange, wanakula madawa kulevya aina kwa aina. Lakini pia madawa kulevya na bange ambazo wanatumia zinawahamasisha katika mafundisho potofu ambayo sasa hivi kuna vitendo ambavyo vinaitwa ushoga. Na ushoga ni tendo ambalo katika Tanzania tulikuwa nafikiri kwamba ni jambo ambalo halitakuwepo. Lakini kwa sasa hivi jambo la ushoga limeenea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhubiri Injili, tunaomba tu hata serikali ya Tanzania ituunge mkono sisi ambaye tuko kwa ajili ya kueneza Injili. Maana sisi tunaitwa kwamba sisi ni nuru inaweza kuwamulikia mataifa wote wapate kuokolewa. Kwa hiyo sisi tunahitaji serikali ya Tanzania iangalie wanaohubiri Injili ya kweli, itusapoti, itunge mkono na kutupa nafasi tuweze kuhubiri sehemu tofauti. Serikali peke yake haiwezi.
Kuvunja ama kuharibu mipango ya shetani ambayo inaendeshwa na ushoga. Sasa hivi wanahamasisha kwamba wanaume nao wanaweza kuolewa na wanawake pia wanaweza kuoa. Na haya mambo ndio yanaendelea, tunaona yanaendelea sana. Yameanza nchi za nje, lakini sasa yako ndani ya Tanzania. Kwa hiyo inaomba sana sisi tunaendelea kuhubiri, lakini si kuhubiri tu, tunaendelea kuwa nafasi ya kumwomba Mungu ili kwamba roho hiyo ipate kupotea isiwepo katika taifa la Tanzania. Sasa kama wanafahamu viongozi wa serikali, hebu watambue ya kwamba swala hili sio la kimwili, swala hili la kiroho, na linaweza kufutwa. Haliwezi kufutwa kwa bunduki, haliwezi kufutwa kwa kufunga magerezani. Inafutwa kwa kuhubiri Injili na kuwafundisha kwa jinsi ya roho, ili ya kwamba watu wapate kugairi, wasiendelee kufanya matendo ya ushoga na matendo ya kuvuta bangi.
Na ratiba zipi katika kanisa lenu, mtumishi wa Bwana, naelekeza watu jinsi ya
Ratiba za kanisa letu la EAGT Chemichemi ya Uponyaji Puka Jiungeni, huwa tunakuwa na ratiba ya ibada. Tunakuwa na ibada siku ya Jumatano saa 10 kamili mpaka saa 12, na siku ya Ijumaa tunakuwepo siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, na Jumapili vivyo hivyo tutakutanika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8. Kwa hiyo ibada zetu Jumapili inakuwa ndefu, tutamaliza saa 8 ndipo tunaweza kutawanyika na kurudi katika vituo vyetu majumbani mwetu.
Tunakushukuru sana Pastor.
Amen.
Mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu mimi 0759668835, na pia kuna 0783500294. Karibuni sana.